Huku tukiangazia na tukijadili mabadiliko ya tabia nchi katika nchi yetu ya Kenya. Hii leo tuko hapa katika eneo la Kangundo ambapo twaungana na wakulima ama wapandaji wa miti watuelezee zile changamoto wanapitia katika upanzi wao wa miti.
Ile changamoto mingi tuko nayo kwa kama kikundi ni maji. Maji ndiyo shida ile kubwa, na makaratasi ya kupandia miti na soko ya miti. Tuna miti ya aina mingi, hata avocado grafted tuko nazo, paipai tuko nazo, miti ya aina mingi, hata maua tuko nayo. Changamoto ingine ni hatuna watu wa kutufundisha, yani kutuonyesha vile tunaweza endelea, kwa sababu hatuna ofisi ya forest. Ile ofisi ya forest ilikuwa hapa ilifungwa na sasa hakuna ofisa yeyote ya forest, na hiyo ni changamoto ingine.
President alisema watu wapande miti na serikali inunue miti kwa wingi, wapande mahali popote, kwa milima, kwa forest wapande, lakini sisi bado hatujawaona wakija kununua miti.
Na hao ni baadhi ya wapanzi wa miti katika eneo la Kangundo katika kaunti ya Machakos, ambapo wengi wao wasema changamoto kubwa huwa kupata maji, na pia katika eneo la Kangundo hakuna ofisi ya miti ama Kenya Forest Service. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, shukran sana Enoch Musui hapo kutoka kaunti ya Machakos. Na tuko katika dakika za lala salama, na la msingi ni hili suala la jinsi ambavyo juhudi hizi za mabadiliko ya tabia nchi zinaweza kuendelea. Power Shift Africa, mipango yenu ni gani kuhakikisha kwamba haya mazungumzo hayasalii tu na wadosi kwenye makongamano, kwamba haya mazungumzo yanatekelezwa katika jamii?
Mwanzo nafikiri kwamba masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yamewezesha watu wengi kuja pamoja. Na kama Power Shift Africa huwa tunaleta watu katika mazungumzo na tumeunda platforms ambazo watu wanakuja, kwa sababu hata solutions kwa madhara ambayo yanaletwa na mabadiliko ya tabia nchi yatapatikana na sisi wenyewe. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na mazungumzo ambayo yanaendelea. Na kama shirika huwa tunaleta viongozi tofauti kutoka mirengo tofauti, yakiwemo community representatives, wakulima, youth, religious leaders, faith leaders, ili tuweze kukuja pamoja tupate mwelekeo na suluhu kwa madhara ambayo tunakumbana nayo. Swala la pili, huwa tunafanya research, tunafanya utafiti ili huu utafiti uweze kuwa ukiinform sera ambazo vitengo tofauti vya authorities kama serikali kuu, serikali ya county, ambazo zinaweza kuwa zinatumia ili kuimarisha maisha ya wananchi na watu ambao wameathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Pia huwa tunahamasisha viongozi. Ndugu yangu Mithika ameongea mambo kuhusu Africa Group of Negotiators, wale ambao wanaenda huko nje na wanafanya mazungumzo kwa niaba ya bara la Afrika. Huwa tunaungana na hawa wote ili wakati wanapoenda katika majadiliano kama hayo, tunafanya kwa njia ambayo ina reflect sauti ambazo pia ni za communities ambazo zimeathirika na haya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini la muhimu pia huwa tunafanya kazi na mashirika kama media, na tunashukuru kwamba leo Citizen imeweza kutualika ili tuweze kuzungumza haya maneno, kwa sababu katika haya mazungumzo hapo ndipo tunapata suluhu, hapo ndipo tunapata mwafaka ambao unaweza kutusaidia kama nchi, kama bara, kama jamii kuweza kupata suluhu kwa haya majanga na madhara ambayo tunakumbana nayo.
Aha. Na unapozungumzia solutions, Daktari Mithika, kama kuna jambo ambalo wanaharakati Baadhi ya wanaharakati katika bara Afrika wanalipinga sana hili suala la kwa kimombo wanasema carbon credits, lakini kwa lugha tu ya mtaa ni kwamba tunapanda miti ili kusafisha kile ambacho mataifa yaliyoendelea ama mataifa ambayo yanatumia kawi inayochafua hewa, ni kama sisi tunasafisha kile ambacho wanachafua. Kwa nini wanaharakati wanapinga hili swala la upanzi wa miti ili kusafisha hewa iliyochafuliwa na wengine?
Sifikiri kuna mwanaharakati mmoja amewahi pinga upanzi wa miti. Na upanzi wa miti ni tofauti na ile inaitwa carbon credit. Na sisi kama wanaharakati tunapinga mipango ingine kama carbon credit kwa sababu yale mataifa hayataki kulipa deni letu, hayataki kucompensate vile tumekubaliana. Makubaliano tumefanya ya Climate Change Convention, ya ile inaitwa Paris Agreement, na kila mtu ako na jukumu lake, lakini wanakuja wanatupiga chenga tena, wanasema wacha tuanze kulipa ile inaitwa carbon credit. Ile swali moja tunauliza watu ni uwezi kucontrol bei ya ile kahawa tunauza. Uliona Deputy President juzi akisema wameshindwa nao macartels wa kahawa duniani, si ndio? Hatuwezi control price ya majani chai, inakontroliwa mahali ingine. Wale wanapanda koko West Africa hawawezi. Hii kitu inaitwa hewa, carbon. Unaambiwa ni kilo moja ya tani moja ya carbon, ati hiyo ndio unalipwa dola fulani fulani. Hiyo hujaiona, hujui vile inapimwa, alafu unaambiwa hii mti uko na tani ngapi. Sasa huo ndio uhuni, ukora tunakataanga. Kwa sababu sisi vile amesema, ukisikia watu wa asasi za kijamii kama sisi tukiongea, tumepiga hiyo research, utafiti, tumefanya ile inaitwa analysis, na tunajua hii tunapigwa chenga hapa. Kwa hivyo mambo ya carbon credit ni mojawapo ya yale matarajio na yale mambo tunapaswa, mojawapo, njia mojawapo ya kuhakikisha tunaleta fedha na tunahakikisha tumesababisha na tumedeal na hayo mambo ya climate change. Lakini kuna mambo mengine tunataka watu kujimundu, kama ile inaitwa resilience building kwa community yetu. Kwa hivyo, kwa nini mzungu anachukua pesa mingi anaweka hii carbon credit, anakuja na wataalamu wake? Huyu ni mtaalamu huyu Amos. Lakini akikuja na wataalamu ile ya kuhesabu hiyo, Amos atakuja na wake yule anajua kupima. So kupimia hiyo anakuambie yeye hataki, amekupiga Kiswahili. Kwa hivyo sasa hiyo ndio tunakataa hiyo kupigwa Kiswahili. Hii inaitwa carbon market ni mambo ya Kiswahili ya ao wazungu. Tunajua kile tunataka. Tulienda Copenhagen 2009, tukasema tunataka kupeleka pesa kwa adaptation kwa yule mkulima anateseka. Hiyo pesa iko wapi? Iko kwa hii hewa? Hakuna. Tukaenda tukahakikisha, tukaenda Paris, tukasema tunafanya kitu inaitwa NDCs. Kuna sekta ya agriculture tunajua vile inataka. Tunataka sekta ya transport, hii ya usafiri inataka pesa fulani, na hii ingine. Tukasema Kenya inahitaji 63 billion or 60 billion US dollars. Iko kwa ile inaitwa policy yetu saa hii, na tukasema Kenya ita afford that 13% in a particular percentage. Hiyo pesa yote itatoka wapi? Kwa hivyo wanakuja na Kiswahili ingine hapa, tuna pesa carbon market, tunakimbilia huko. Tuko na hii, tunakimbilia huko. Mimi na sisi asasi za kijamii tunajua kile kiko kizuri na kile kinafaa watu wetu. Na ndio tunaambia serikali zetu tuko na alternative, na wakitusikiza hii haitaenda baya.
Kwa hivyo hili swala la upanzi wa miti linachangia vipi katika haya mambo ya carbon credits, ili watu waweze kuelewa ni wapi ambapo inafungamana na ni wapi ambapo hayafungamani?
Inachangia kwa njia kidogo sana. Hatusemi miti isipandwe. In any case, hata ukipanda miti usipolipwa, mti wako si unauza? Si unaweza uza? Hapo ndio tuko. Kwa hivyo upanzi wa miti tuna support 100%. Lakini sio upande miti ati utalipwa carbon. In fact, yule unapanda mti, yule mtu anapanda mti sio ya kukufaidi leo kama kizazi ni ya kizazi kijayo. Miaka 20, miaka 10.
Naam.
Sasa wewe piga hesabu utakuwa miaka ngapi hapo? Kwa hivyo sasa tukipanda miti ni ya vizazi vijayo. Kwa hivyo na ni lazima tupande miti ili tuwe na hewa safi na iwe tuwe na kivuli. Hebu nenda hapo uone saa hii kuko na jua, pale kuko na miti ndio watu wanaingia. Hiyo tuna promote hiyo kwa sababu ni lazima tupande miti, lakini sio sana ya carbon credit. Hiyo ni uongo.
Aha, haya. Na ukimalizia tu labda unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na jinsi wanaharakati ambao wako sasa kama nyinyi mnasaidia vijana waweze kuendeleza mdahalo huu wa mabadiliko ya tabia nchi
Kwanza vijana, wakati tulipoanza hata wewe ulikuwa unasema hauelewi hayo maneno. Kwa hivyo ile inaitwa awareness ni muhimu sana, na ni lazima watu wale waathiriwa wengi kwa Afrika nzima, hata hapa Kenya, ile population kubwa 70% ya watu ni wale wa 35 na kuteremka, na hawaelewi hayo maneno. Wengine hawana mapato, wengine wale mapato kama sekta ya agriculture ile inaleta mapato imeathiriwa na mabadiliko tabia nchi na sekta zote za maji na kila kitu. Kwa hivyo ni lazima tuwahamasishe, lakini uhamasishaji huu sio wa siku moja, kwa sababu ile inaitwa workshop, uende umewahamasisha. Ni lazima wabebe huu ujumbe tuko nao Mithika na Amos. Kwa hivyo tumetengeneza, kuna mipango mingi sana ya vijana. Kama hapa Kenya tuko na ile inaitwa Nairobi Summer School on Climate Justice. Tunatarajia kuwa na ile inaitwa cohort 4. Tumetrain 1000 across Africa, 1500 young people, na wale wanafanya innovation mingi sana huko mashinani. Ukienda huko wengine wako huko kwa county kama upo kwa Pokoti, wengine wanapanda miti, wanafanya hayo mambo ya kuelimisha watu. Tumeona mabadiliko mengi sana tangu tuanze mwaka wa 2020. Kwa hivyo cohort 4 itakuwa Chuka University na tumlikuwa cohort 1, 2 na 3 zilikuwa hapa Kenyatta University. Cohort 4 itakuwa Chuka University. Wakati huu tumefungua hata applications na tumeshukuru washirika wetu sana kama hata serikali ya Kenya, Ministry of Education na wengine wote, Dutch Embassy hapa Nairobi na Swedish Embassy na wale wengine wote tunashirikiana nao, kwa sababu ni lazima tuweze, kijana anaweza, ni lazima wakubaliane na yale na ni nini hasa, ili wasiende kupromote vitu kama hizi carbon markets zile harmful kwa community, hawazielewi.
ambazo hawazielewi. Ehe, Amos, kauli yako ya mwisho kwenye mdahalo huu.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba Afrika yafaa iungane. Kuungana huku viongozi wote wakuja pamoja wakiwa wa asasi za makundi ya kijamii kama vile civil society, ili tuweze kupata mwelekeo ambao una afikia malengo ya Kiafrika. Na haya malengo ya Kiafrika lazima yafanye Mwafrika aweze kuwa anaendelea.
Naam, asante sana Amos Wemanya ambaye ni mshauri mkuu wa sera kutoka Power Shift Africa na Daktari Mithika Mwenda ambaye ni mkurugenzi mkuu wa wanaharakati wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika ambayo ni PACJA. Asanteni sana kwa kuungana nasi leo. Tulikuwa tunatarajia kwamba tutakuwa naye Peter Odhengo ambaye ni mkuu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na fedha katika idara ya FLLoCA, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuungana nasi. Hata hivyo, nadhani kwamba tumejifunza mengi. Asanteni sana kwa muda wenu. Bila shaka ni mdahalo ambao tutaendelea nao katika siku za usoni. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama taarifa za Sema na Citizen na Mwenge wa Kaunti. Kwa sasa nampisha mwenzangu Jamila Mohamed aweze kuendelea na taarifa kuu za saa 7.